Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na unatufuatilia katika chaneli hii bora ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Leo tukiwa na Dr. Sheikh Yusuf Diwan, lengo kubwa ni kuletea maalumati yaliyokuwa bora kabisa, haswa katika kile kipindi chetu bora cha tawala za majini na hatari zao. Na leo tukiwa na Dr. Sheikh Yusuf Diwan, kabla ya kuingia katika kipindi chetu bora, nitaomba kwanza tuanze na salamu, baada ya hapo tutafata na utaratibu unaofuatia. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Yalla yalla.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam Doktor, vipi hali yako?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Mashaallah. Naam. Rabbil alamin. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Ndugu mtazamaji, leo tukiwa katika kipindi bora cha tawala za majini na hatari zao, tukiwa na mwamba miambani Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Lengo kubwa ni kukuletea ule utaratibu ambao ametufundisha Dr. Sheikh Yusuf Diwan kupitia katika kipindi hichi cha tawala za majini na hatari zao. Tukajifunza mambo mengi sana katika episodi zilizopita, lakini episodi iliyopita ya nyuma tumeona kwamba Dr. Sheikh Yusuf Diwan upo mkasa nao pia nao ulioweza kumtokea. Na je, leo tunataka tumuulize Dr. Sheikh Yusuf Diwan huu mkasa ambao ulioweza kumtokea katika zama hizo, hatujajua ni wakati gani. Je, ni mkasa upi? Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, mimi pamoja na ndugu mtazamaji tuko pamoja makini sana kuweza kujua ni mkasa upi ambao ulioweza kutokea katika jambo hili adhim kabisa.
Tayib.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in.
Naam.
Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallama, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Tayib.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Ahmad,
Naam. Naam, Doktor.
ni kweli kabisa mnamo mwaka 2006 niliwahi kutoka katika ardhi ya Dar es Salaam na nikaelekea katika ardhi ya Shinyanga, na hasa tulikuwa maeneo yanaitwa Maganzo.
Naam. Naam. Naam.
Kwa wale wenyeji wa Shinyanga wanafahamu mji wa Maganzo, shughuli zao pale ni nini.
Ni nini? Tayib.
Mara nyingi sana watu walio wengi wanaoshtagil pale wanajishughulisha na uchimbaji mdogo mdogo wa madini ya almasi katika hali za namna hiyo.
Tayib. Naam.
Sasa mnamo mwaka 2006 niliwahi kwenda pale Maganzo na nilikaa takriban kwa muda wa miezi mitatu, na miongoni mwa majambo ambayo niliyofanya pale, tulifanya utaratibu huu wa Aba Yusuf kwa hisabu zetu.
Tayib.
Basi tukafanya Suratul Jinni. Wakati huo mimi ilikuwa inahitajika nifanye Suratul Jinni 7338, 7338, na hii ilinitaka nifanye takriban siku 14, wiki mbili zinazofuatana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. 308. Naam. Tayib. Naam. Wa ta'ala.
Lengo la msingi tulikuwa tunahitaji, kuna ndugu zetu ambao wao wanayo yale machimbo ya almasi na kadhalika, wakishakwenda wakichimba huwa wanatoa ule mchanga, alafu kuna kitu kinachoitwa sefu.
Naam.
Yani ile sefu ni kama karai fulani hivi, lakini lenye wavu kama chujio.
Chujio.
Naam.
Naam.
Kwa hiyo ule mchanga unawekwa katika ile sefu, alafu unachujwa ili watu wanatazama sasa kile ambacho kinachopatikana pale, kama almasi imo au vipi, yani almasi imo au vipi, katika hali za namna hiyo.
Naam. Naam. Naam.
Sasa sisi tukiwa pale tukawaambia kwa kanuni ya namna tunavyofahamu sisi, mara nyingi sana sehemu za maadini haya ikiwemo almasi, dhahabu na baadhi ya madini mengine huwa yanakaliwa sana na hawa majini, na haswa kwa mujibu wa taaluma tuliokuwa nao, wapo majini wanaitwa adhawiiyun.
Naam. Tayib. Tayib.
Hili ni tabaka la majini ambao ni matajiri sana, ndio ambao wanaozimiliki kwa kiwango kikubwa kabisa dhahabu pamoja na almasi na madini mengine.
Naam.
Sasa wakatuuliza ndugu zetu, tunafanyaje sasa ili tuweze kupata hizi almasi katika maeneo kama haya?
Almasi. Naam.
Tukawaambia insha Allah. Zikapiga pale rasdi, zikaenda sawa sawa, hisabu zikatuambia namna ya kufanya ile Suratul Jinni na taratibu zake na njia zake. Maana sio kusoma tu qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba, ikawa ndo nasoma hivyo.
Naam. Nafaru min aljinni. Qur'ana ajaba.
Kuna vitu huwa vinaingia mule katikati, ikiwa unafanya kwa taratibu za namna gani, ima kuwafukuza wale majini pale walipo ili mali zionekane, au kadhalika kuwafanya wawe wapole waondoke wawapisheni, au kadhalika wadhihiri, muonane nao, mzungumze nao kuhusiana na mali zilizo maeneo yale, nyinyi mfanye yenu, mambo yaweze kwenda biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Ukiwa katika hatua hiyo sasa, tumefanya siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, takriban inafikia siku ya 9 kuelekea siku ya 10, katika chumba kile tulichokuwa tumekaa, kwa sababu miongoni mwa sharti zake ilikuwa unakaa we kazi yako ni kufanya ibada tu, na hatuli vyakula vyenye asili ya roho, na hatuonani na mtu, manake tupo ndani tunafanya majambo yetu.
Tayib. Ya roho.
Kuna mtu special ambaye yeye kazi yake anatuhudumia sisi, yanatuletea chakula, anatuletea maji ya kuchukulia udhu, kila kitu anatuletea pale.
Naam.
Sisi mambo yetu sisi tunamaliza pale ndani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ndani. Ndani. Tayib. Subhanahu wa ta'ala.
Ilipofika siku ya 9 kwenda siku ya 10, basi pale wakati tunaendelea na kuifanya ile Suratul Jinn, basi ghafla tuliona, yani ile nyumba ilikuwa na madirisha hivi, yale madirisha yalishuka mpaka chini vap, alafu akaingia yani tunaita ndege wale, yani maumbile ya ndege takriban wanne.
Allahu akbar. Naam.
Yani kuna wale ndege wanaitwa alwaza, yani kama bata mzinga au wale wanaita kanga, katika hali za namna hiyo.
Tayib.
Kwa hiyo walipoingia pale, lakini wale ndege wanasema tena, wanasema kwa lugha fasaha kabisa. Ilikuwa ni majira ya magharibi kwenda isha, wanasema wale ndege kwa lugha fasaha kabisa, wakawa wanasema hapa mnapofanya habari zenu mkituhumu ya kwamba hapa kuna hizo mali, hapa hakuna. Hawa mabwana ambao wanaoshughulika na hii habari wanapata tabu sana kuitafuta, kwa sababu wanatafuta kitu ambapo mahala hakipo katika hali za namna hiyo.
Sana. Hakipo.
Tukawaambia naam, sasa tunaipata wapi ikiwa hapa hakuna, tunaipata wapi? Wakasema hapo walipo waende takriban futi 100 kuelekea upande wa kushoto, kutoka hapo walipo watapata, si sana, lakini watapata kidogo katika hali za namna hiyo.
Kidogo.
Basi na sisi tukapiga pale hesabu za kutoka pale mpaka mita 100 kutoka pale mahala walipofika, yani walipokuwa wanachimba wale mabwana, katika ile mita 100 pale wakaenda wakachimba.
Naam.
Ni kweli ilipatikana almasi, lakini ilikuwa ndogo, ni almasi ambayo ilikwenda kuuzwa ikapatikana milioni 9 na pointi kadhaa hivi kwa wakati ule biidhnillah subhanahu wa ta'ala, 2006.
Tayib. 2006 hiyo. Tayib.
Kisha wale wakarudi tena kwa mara nyingine baada ya kuwa tayari watu walishachimba, wakapata ile mali, wakaenda wakauza, wakapata walichopata. Wakarudi katika mfumo ule ule wa kanga au waza. Walipofika pale wakatuambia hiyo ndio mali ambayo ilikuwepo maeneo haya, na bila shaka basi hicho ndo ambacho na sisi tumeweza kujitolea katika mazingira kama haya.
Naam.
Basi wakaondoka zao, ikawa sisi tumeambulia kupata ile mali yenye takriban yenye thamani hiyo ambayo tumewatajia. Huu ni mkasa ambao umenitokea mimi mwenyewe katika jambo hili la Suratul Jinni, namna ya kuifanya ili mambo yaweze kwenda vizuri.
Wewe.
Hapa ndio pananikumbusha yale maneno ya Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah aliposema, yajuzu lilinsani An yastamila salihina min aljinni kama yajuzu an yastamila salihina min alinsi.
Naam. Naam.
Akasema bwana mkubwa, inafaa kwa mwanadamu aweze kuwatumia majini wema kama jinsi ambavyo inavyofaa kwa mwanadamu kuwatumia wanadamu walio wema, na itatambulika wema wao ikiwa hao majini hawatoi masharti yatakayomtoa mtu katika dini yake au yatakayomfanya mtu kumshirikisha Mwenyezi Mungu au masharti yatakayomfanya mtu kufanya maasi na mambo machafu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wema. Subhanahu wa ta'ala.
Hii ni mwaka 2006 katika ardhi ya Maganzo katika mkoa wa Shinyanga katika nchi ya Tanzania biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Tanzania. Naam.
Ukizijua zile njia mambo yanakwenda sawa. Al-akhi Sheikh Ahmad biidhnillah.
Naam. Shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Ndugu mtazamaji, hapa umeuona mkasa bora kabisa ambao Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali alioweza kukutana nao, na alhamdulillah njia alizozipita akaziwekeza vizuri kabisa na mambo yakaweza kwenda kuwa katika hali na mustawa uliokuwa bora kabisa, mali alizokuwa amezikusudia kwa namna ambavyo tayari ashasema mimi nahitaji kupata kitu fulani, na kawaita watu maalum kwa ajili ya kuweza kupata zile mali na wakafanikiwa kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe kwa nini tushindwe kufanikiwa? Tusikalie maneno ya mitaani, maneno ya vigengeni, tukakaa kwamba oh, ukitaka kupata mali lazima utoe kafara fulani, ufanye hivi, ufanye hivi. Hapana, utaratibu ni mdogo sana. Suratil Jinni na utaratibu wake wa aina yote umeelezwa vizuri sana katika episode iliyopita. Ili uweze kufanikisha unatakiwa ufanye utaratibu gani? Ramani umeshatengenezewa vizuri kabisa, jengo litakushindaje? Na kama jengo likikushinda, basi mkabidhi Dr. Sheikh Yusuf Diwan ili aweze kukamilishia na jengo lako kwa ujumla. Lakini ana ule msemo ambao huwa anasema intushighilin nasa tagharam thaman, ili uweze kufanikiwa na mambo yako lazima uweze kugharamika, na thamani ambayo unatakiwa kugharamia lazima ugharamike thamani kubwa ili upate kitu kikubwa zaidi. Lakini unataka kitu kidogo kidogo, lazima na wewe uonekane katika mazingira ambayo uliyofanya yalikuwa yenye udogo udogo, na ndio maana utapata kitu kidogo kidogo. Sasa wewe chukua jitihada za maksud za kuweza kumtafuta Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Kama unahitaji jambo lako zuri kabisa kwa huruma na utukufu wake Allah, basi mambo mazuri ni hapa hapa katika channel ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, mimi nataka niwaache ndugu zangu ambao wajue sasa episode inayofuata tunaingia katika jambo gani.
Yalla yalla. Sahihi.
Naam.
Episodi inayofuata tutakwenda kutazama aina ya pili miongoni mwa zile aina za hawa majini biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Hawa majini tayib. Naam.
Tutaona na hatari zao katika afya na maisha ya binadam au faida zao katika afya na maisha ya binadam biidhnillahi lkarim.
Allahu akbar. Mwanadamu, naam. Bin Adam. Naam, shukran sana. Nafikiri umemwelewa vizuri sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Kaa karibu na simu yako, kaa karibu na televisheni yako ili uweze kupata mambo yaliyokuwa bora kabisa kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nikualike na nikuambia kwamba mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kinachokujia hivi punde. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.